Hatua hiyo imekuja ikiwa ni siku chache tangu Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipopokea ripoti kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali CAG, ambayo ilibainisha kuwepo kwa halmashauri 8 zilizokutwa na hati chafu, huku halmashauri ya Chalinze ikitajwa kuongozwa kwa ukusanyaji mzuri wa mapato hapa nchini. Na hapa mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze Godfrey Kamugisha anasema.
Mwaka huu tunaokwenda nao tumekuta makadirio ya bilioni 8.5 kwa mwaka, lakini tayari tumeibua vyanzo vipya vya mapato, lakini vile vile na kusimamia mapato mbalimbali katika maeneo mbalimbali huko vijijini na kwenye vitongoji huko ambapo mapato yalikuwa yanavuja. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga kuhakikisha kabisa kwamba mapato haya yataongeza, na kwenye makadirio yetu ya mwaka huu unaokuja tumepandisha kadirio mpaka kufika bilioni 10.5.
Kutokana na halmashauri ya Chalinze kutajwa kufanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato nchini, kilio chao kikubwa kilikuwa ni kuwa sasa kumwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuitangaza kuwa wilaya kama ambavyo mtangulizi wake hayati Dr. Magufuli alivyoahidi kufanya hivyo siku chache kabla ya umauti kumkuta.
Tunatumaini kwa mama yetu Mama Samia kwamba tunaamini kabisa, kwa sababu ni moja ya ahadi ambazo yeye mwenyewe ameziahidi pia. Tunaomba sasa na tuendelea kuamini kabisa kwamba halmashauri ya wilaya Chalinze tupatiwe wilaya.
Huduma Bagamoyo ni mbali sana. Kwa hiyo wananchi kupata huduma kwenda wilayani Bagamoyo kule wanatumia nauli zaidi ya 5,000 6,000. Mfano kumwambia mwananchi ambaye anayetoka huko Ubena Zomoni aende Bagamoyo ni mbali sana kijiografia. Kwa hiyo inabidi apande magari zaidi ya matatu afike Bagamoyo. Na pia vile vile mwananchi ambaye anatoka kwa Konje Kibindu huko ndani mpaka aitafute Bagamoyo si jambo dogo. Ni mbali kidogo. Kwa hiyo sisi tunaona kwa sababu hii pia tukipewa wilaya itasaidia wananchi wetu katika halmashauri yetu ya Chalinze kupata huduma zaidi sehemu ambako karibu nao pia.
Kabla ya umauti kumkuta, hayati Dr. John Magufuli alitarajia kufanya ziara mkoani Pwani na kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo jengo la halmashauri ya Chalinze, ujenzi wa kituo cha polisi cha ofisi kuu ya wilaya ya kipolisi Chalinze, hospitali ya wilaya pamoja na soko na ujenzi wa stendi, na kuitangaza halmashauri hiyo kuwa wilaya. Mariam Songoro, AzamNews, Chalinze, Pwani.